Ni vichekesho sana, ni vichekesho sana leo hii kumwambia Mbalikiwa kwamba aitwe akaombee mlima wa nyoka pale. Unasema kwa nguvu gani? Kwa Mungu yupi? Yule yule Mungu ambaye tulipokuwa mahali fulani kule tukaambiwa kwamba mnamjua Mungu nyie? Mnamjua Yesu nyie? Simameni hapo tuwafanye kazi mkaibukie mochwari. Kupata watumishi wa Mungu au watumishi ni kitu rahisi sana, lakini kupata mwenye haki ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana. Watumishi wapo wengi sana, wenye huduma wapo wengi sana, wapakwa mafuta wako wengi sana, lakini kumpata mwenye haki ni kitu adimu, adimu, adimu sana. Kupata mtu mwenye haki anayeishi haki. Watu wa Mungu, tunaangalia sisi wengine tumesaidiwa na kubadilishwa kwa nia na haki alionayo baba yetu, kiongozi wetu ambaye tuko naye. Unakuta ile haki alionayo yeye inakuja na nia alionayo yeye pale anapokuwa anaiongea mara kwa mara, na sisi ndipo tunapokuja kuona kumbe inawezekana. Na mara zote wanasema ukikaa na mwizi sana naona kuwa mwizi. Hivyo na sisi tunajua sio kama ni tabia mbaya tu zinazoambukiza, bali hata ukikaa na mwenye haki sana na wewe utajikuta unapenda haki sana. Ukikaa na malaya sana, wengine tulianza umalaya ni kwa sababu tulikaa na marafiki ambao waliongea sana umalaya. Basi na sisi tukajikuta hata kama tulikuwa tunapinga mdomo, tunasema siwezi kuwa kama hao, siwezi, ila ngoja nimsikilize tu, siwezi, lakini sitaki kuwa kama wao. Baadaye yale maneno yalijirudia kwenye vichwa vyetu na tukajikuta tunakuja kufanya yale. Hivyo hata sisi wengine tunajikuta tunapenda haki ni kwa sababu baba yetu anakuwa anaongea sana haki, na tunapokuwa karibu naye, tunapokuwa ibadani mara kwa mara, ndipo tunajikuta na sisi tunatamani kuwa kama yeye alivyo, tunatamani kuwa kama yeye alivyo, yani yote yote. Hautamani hata kusema kwamba kakipande kokote katoke, unatamani yani hata kama kuna makosa yoyote alionayo, kama kuna mtu anaona makosa, basi kuna wengine tunasema kwamba tunatamani nayo makosa tuwe nayo. Kwa nini naongea hivyo? Nikaa naangalia ushuhuda wa Gwamaka ambaye alikuwa anaitwa Makaveli, vile ambavyo alikuwa amekuja ana wiki mbili tu sasa, kwa sababu aliokoka kwenye msiba ule, na ameokoka, amevutwa na wenzie ambao ameona mbona kwao imewezekana, ambao ni akina Doni, akina Donai, akina Robati. Anaona mbona kwao wao imewezekana, basi hata mimi kwangu inawezekana. Lakini pia ni pale alipokuwa na kesi pande zote, anaona anatafutwa kote, kila sehemu anatafutwa. Akaona hapa hakuna kwa kukimbilia kwingine, ngoja tu nikimbilie kule, kwa sababu hapa nikikamatwa kama sijachomwa moto na raia, nikienda polisi na kwenyewe wakiwachoka majambazi sugu, kuna namna ambayo wanawafanya sio nzuri, kwa kuna kupotea kabisa. Sasa akaona akimbilie huko. Sasa unaangalia vile ambavyo amebadilika kwa wiki mbili tu amebadilika. Unaangalia unasema kwamba ni kipi ambacho kinawafanya hawa watu wabadilike? Ni kwa sababu ya nia na maisha ya Mbarikiwa, vile ambavyo yanakuwa ni ya haki, ya haki yote, mkute silini, mkute popote. Ndio maana unakuta yeye anakuwa na ujasiri wa kukosoa mwingine, ni kwa sababu anajua maisha yake hayana makando kando. Lakini mwingine ukisema kwamba mkosoe mwingine kwa sababu maisha yako yakiwa na makando kando, unakuta unashukiwa na siri zako zote zinaanza kuchomolewa. Lakini yeye anakuwa anaongea wazi. Ni nani anishuhudiaye dhambi? Aongee. Ni nani ambaye ananishuhudia ubaya wowote? Aongee. Ni kwa sababu mwenzetu kwenye maisha yake ameaseto yako vizuri kabisa. Kwa hiyo kupitia hiyo naongea kwamba kwenye kumpata mtu wa Mungu kwa mafuta ni kitu rahisi, lakini kumpata mwenye haki, haki ndio inayoweza kumbadilisha mtu. Mwenye haki ndio anayeweza kubadilisha na watu wengine. Naangalia ushuhuda wa Gwamaka ambaye alikuwa Makaveli. Yaani kwa siku chache hizi wiki mbili unakuta kuna wengine wanasema Gwamaka wewe ndo umekuwa hivi, basi na mimi Jumapili nakuja kanisani. Hivi ni kweli wewe ndo unayetukaribisha kanisani? Basi na mimi. Watu wakimuona wengi hata mtandaoni unaona wanao comment wakamwambia hivi kweli ni Gwamaka, kweli Mungu yupo. Sasa unaona vibaka wenzio wanasema kama Gwamaka yuko hivi, Basi na mimi nakuja kanisani Jumapili. Alafu sasa unakuta hao vibaka wanakuja kanisani, wanakuta ndo defender imefika sasa kuja kuwasomba hao watu, hawaruhusiwi kuabudu. Wamekuja kusombwa na defender hapo, hawaruhusiwi kuabudu. Vibaka wamekuja kanisani kwamba wapone, wabadilike, wawe kama wenzao waliobadilika. Alafu wanakutana na defender imekuja kuwasomba wakati wamekimbilia kanisani. Unafikiria mpaka unaona ile vitu vingine ni kama vichekesho vile. Yaani sasa vibaka watakuwa wanajiuliza, sasa tuende wapi? Si basi bora tukaendelee kuiba kwa hao wageni sasa. Watakuwa bora basi tukaibe kama na huku na kwenyewe kuabudu na kwenyewe ni makosa ambayo yanamfanya mtu aende jela. Mtaani sasa tunakimbia nini? Kama kuabudu na kwenyewe ni kesi ambayo inamfanya mtu afungwe au auawe, basi sasa si bora basi nirudi tu mtaani nikaendelee kuiba. Yaani wamefika ili waje waponye maisha yao, wanakutana na defender. Unaona itakuwa ni vichekesho sana. Watu wanatamani kuja kubadilika kwa kuona wenzao wamebadilika. Kwa muonekano tu wanaona kwamba kumbe hata kwangu mimi inawezekana. Nilikuwa naona haiwezekani kwa sababu hakuna mtu mwenye tabia mbaya, hamna mtu anayefanya dhambi ambaye anatamani kuendelea kufanya dhambi. Hamna, hakuna. Lakini anatamani kubadilika, anaenda kanisani akabadilike, akaachane na kibaka kabisa. Anakutana na defender imekuja kuwabeba wale akina Gwamaka waliookoka kwamba mmefanya makosa sana kuokoka, mmefanya makosa kuabudu, mnaabudu kinyume cha sheria. Hawa watu watakuwa wanajiuliza sasa tuende wapi? Bora turudi mtaani. Alafu madhara yanapotokea basi anatafutwa tena. Vitu vingine vinachekesha. Kuna ajali ambazo zinaendelea hapo Inyala, basi unakuta askari tena, askari wale wale tena, watu wa serikali wale wale ambao wamepewa kazi ya kumwandama Mbarikiwa, tena wanamtaka Mbarikiwa akiwa kwenye sekeseke hili hili, akiwa yani kwenye misukosuko hii ambayo wanamwandama nayo, wanamtaka tena akaombee tena, akaombe pale kwenye ajali zinapotokea pale, sijui ni mlima gani hapo, wanataka akaombe pale ajali zikate zisitokee. Sasa mbona vitu vingine vinachekesha? Sasa kuombea ndo ana kibali cha kwenda kuombea pale, amepewa kibali cha kwenda kuombea pale. Sio mchungaji kisheria, hana cheti cha uchungaji, hajasajiliwa, haruhusiwi kuabudu. Anatakiwa kaombee pale ajali ziache kutokea. Unaona da, vitu vingine ni kama vichekesho vile. Tusiwatafute watu wa Mungu wakati wa matatizo. Tujue kama Mungu yupo, yupo wakati wa raha. Tukimtaka Mungu wakati wa shida. Hebu tuangalie kwenye Mithali. Mithali 1 mstari wa 24 anasema, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeonyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii, wasinione. Anasema kwamba nimenyosha mkono wangu msiuone. Amenyosha mkono wake kuokoa vibaka, haujaonekana. Amenyosha mkono wake kuokoa makahaba, haujaonekana. Amenyosha mkono wake kuponya waliokuwa na kansa, haujaonekana. Wanakuambia kwani Mbarikiwa, hiyo ilikuwa ni kazi yako? Kazi ya kuokoa majambazi ni ya jeshi la polisi. Kazi ya kuokoa makahaba ni ya jeshi la polisi. Kazi ya kusaidia watu wa madawa kulevya ni kazi sijui ya nini star. Ila na kazi ya kusimamisha ajali pale ndio inayomhusu Mbarikiwa. Leo hii mpaka unasema da, ila vitu vingine ni vichekesho kwa kweli. Ni vichekesho kabisa. Mtu ambaye ameandamwa kiasi hiki kwa yote haya anayopitia na kwa maumivu makali ambayo anapitia, lakini bado watu wanasema kwamba akaombee pale. Watu wa Mungu, tumtafute Mungu wakati wa amani. Ona thamani ya kitu.
Ona thamani ya kitu wakati kuko shwari, sio wakati wa taabu tu, sio wakati wa taabu tu. Mungu naye mwenyewe hapendi mtu ambaye anampenda kwa ajili ya kitu. Wewe unamtaka tu wakati wa shida, lakini wakati anapokufanyia mema unakuwa huyaoni, yanakuwa hayaonekani. Ni vichekesho sana, ni vichekesho sana leo hii kumwambia Mbalikiwa kwamba aitwe akaombee mlima wa nyoka pale, unasema kwa nguvu gani? Kwa Mungu yupi? Yule yule Mungu ambaye tulipokuwa mahali fulani kule tukaambiwa kwamba mnamjua Mungu nyie? Mnamjua Yesu nyie? Simameni hapo tuwafanye kazi mkaibukie mochwari. Simameni hapo tuwafanye kazi mkaibukie mochwari. Hivi kweli leo hii kwa dhiaka kuu aliyoziakiwa huyu Mungu, huyu Mungu anayemcha Mungu, anayemcha Mbalikiwa, leo hii mtu anaweza kawa na ujasiri kwamba aende akaombee mlima nyoka pale? Inachekesha sana. Lakini nataka kusema kwamba watumishi wa Mungu ni wengi, wapakwa mafuta ni wengi, wenye huduma kubwa ni wengi, ni wengi sana, lakini mwenye haki ni adimu sana kumpata mtu anayeishi kwa haki. Na haki inaweza kubadilisha na kugeuza pia taifa lote. Mwenye haki mmoja tu, mwenye haki mmoja tu. Biblia inasema kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani, na kwa mtu mmoja huyo huyo haki inaweza kutawala kabisa. Kwa nini asingeachwa tu wakati kuko vizuri kabisa? Kwa nini asingeachwa ili aweze kubadilisha na hawa wengine? Kwa sababu kadri vibaka wanavyoona kwamba kumbe na kwa wenzao inawezekana, na wao unakuta wanakuja wanaona kwamba basi na sisi kama imewezekana kwa huyu na kwangu inawezekana. Vijana waliokuwa wanajichua wanapoona imewezekana, hawa vijana wambarikiwa, mbona wao wanasema imewezekana kwao, kadri wanaposhuhudia sana. Na wengine ndipo wanatoka sijui Dar es Salaam, wengine wanatoka sijui Morogoro, wengine wanatoka Mwanza, wanakuja kuona basi na mimi inawezekana, na wao wanabadilika na kuacha njia zao mbaya. Makahaba na wao wanabadilika pale wanapotuona kwamba mbona hawa ni kama wamekuwa watakatifu kweli. Tusiwatafute watu wa Mungu au tusimtafute Mungu wakati wa matatizo. Mungu yupo, Mungu yupo nyakati zote. Tukimkataa wakati wa amani, atatukataa wakati wa taabu zetu, naye atanyamaza kabisa, naye atanyamaza kabisa. Ona thamani ya kuabudu kwa mtu wakati kungali shwari, sio wakati wa matatizo ndo tuone kama Mungu yupo. Mtoto wa simba ni simba, halelewi na mbwa. Lije lolote, hakuna kurudi nyuma. Amen.